Ni sehemu ya gari ambayo ni sehemu kubwa ya Simba Queens, unajisikiaje kuwepo katika sehemu hii?
Tunajisikia furaha kusema kweli, ni furaha tunajisikia.
Unazungumzaje soka la wanawake kwa sasa hivi?
Soka la wanawake kwa sasa hivi limepiga hatua na nyinyi wenyewe mmeona kwamba tuko katika hatua gani tofauti na hapo mwanzo. Na sasa hivi tunaomba wadhamini wote watakaojitokeza kwenye soka la kike watakuwa wanaweka udhamini wao mahali salama ambapo wanaona mafanikio yetu sisi kwa soka la kike.
Msimu uliopita ulikuwepo wakati Simba ilienda kufanya vibaya nchini Kenya. Msimu huu mmefanikiwa kupata nafasi ya kucheza Champions League. Unajisikiaje kuwa ndani ya historia na kitu gani mlikiongeza wakati sasa mnaenda kuitafuta tiketi ya kwenda kucheza Champions League?
Nimejisikia furaha kuwepo kwa misimu yote miwili, na sisi kama Simba Queens tupo kwa Kenya kweli tulifanya vibaya, lakini tulivyorudi nyumbani sisi wachezaji kama wachezaji tulijiuliza kwamba tumekosea wapi na tunataka tutengeneze wapi. Ndo sasa sisi kama sisi tukapeana hamasa. Kenya tulifanya vibaya, sasa hivi mashindano yapo Tanzania, nyumbani kwetu, tusifanye vibaya. Jitihada za mazoezi na kuwasikiliza walimu na viongozi wetu ndio kilichotufikisha sehemu tulipofika sasa.
Yalikuwa ni mashindano ya aina gani?
Yalikuwa ni mashindano magumu, na ugumu wake tulikuwa tunaona sisi ambao tulikuwa tunacheza ndio tulikuwa tunaona kwamba mashindano ni magumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuchukua ubingwa.
Tumeona kila mnapocheza mashabiki ni wengi kweli kweli uwanjani. Ilikuwa inaongeza kitu gani nyinyi kama wachezaji?
Inaongeza morali na inaonyesha kwamba mashabiki wetu kwa sasa Tanzania wanatusapoti sisi soka la kike, na kwa sababu tumetoa hatua moja kwenda hatua ya pili, ndio maana wanaona na wanawake na sisi kuna kitu tunafanya, ndio maana mashabiki ni wengi na wanatushangilia, na sisi tuna furaha, tunaahidi tutaendelea kuwafurahisha.
Tunaona sasa hivi wanawake wa wachezaji mpira wanakuwa mabalozi, wakina Densa na wengine. Nyinyi kama wachezaji mnajisikiaje sasa kuona sasa thamani yenu inapanda, mnakuwa sasa mnapewa mabalozi ambao wanakuwa wakipewa wasanii?
Sisi kama wachezaji ni furaha sana kwetu, kwa sababu licha ya kuwa mabalozi pia hapo kwenye ubalozi tunajitangaza, hata tunajitangaza kwamba soka la kike nalo limepiga hatua na tupo sehemu nzuri. Asante.
Mechi gani ilikuwa ngumu
Mechi na She Corporation.
mchezo wa finali?
Yeah.
Watu wengi walitamani mcheze na CBE. Mnahisi CBE ilikuwa ni ngumu zaidi kuliko timu yoyote?
Unajua kwenye mchezo wa mpira usiseme kwamba huyu ni mgumu, huyu sio mgumu. Sisi ni wachezaji, sisi tunaiheshimu timu yoyote tutakayokutana nayo. Na cha pili, ukiwa uwanjani ndio unajua kwamba huu mchezo ni mgumu au sio mgumu. Na ukiwa uwanjani ni kwamba inatakiwa akili yako iwe iko sawa kwamba mimi nacheza na mtu gani na ana uzuri gani na una udhaifu gani. Pale kwenye udhaifu wake ndio utakapopatumia.
Bana, leo tunashuka dimbani, tunacheza dhidi ya Komoro, mabingwa watetezi wa CECAFA pale South Africa, Twiga Stars. Dua yako na neno lako kuelekea katika mchezo wa Tanzania dhidi ya Komoro.
Kwa hali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwafikisha ndugu zangu South Africa salama, na nachokiomba kwa muda na wakati kama huu ni kuwaombea dua wapate kufanya vizuri katika mchezo wao wa leo. Asante.
Nami tutatetea ubingwa wetu.
Yeah. Nawaamini wachezaji wenzangu, naamini wachezaji wote walioenda South Africa national team, na waamini wana uwezo mkubwa sana, watatunyanyua kimasomaso.
Asante.